Naam, na bila shaka sasa ni wakati wa kuangazia taarifa za spoti, na kwa muktadha huo niko naye mwanaspoti wetu Duncan Mutua ndani ya studio. Kwa upande wa pili atupashe zaidi yanayojiri ndani ya spoti, labda aanze na kututaarifu kuhusiana na timu ya taifa ya soka Harambee Stars. Duncan?
Niko shwari, Ruga hali.
Shwari kabisa, nashukuru.
Nafurahia sana kuweza kujumuika nawe na umetaja kuhusu timu ya taifa Harambee Stars ambayo imekuwa kambini ikijiandalia michuano ya kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia. Kumbuka imeratibiwa kuchuana na Gambia, imeratibiwa pia kuchuana na Gabon kwenye mechi hizo za kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia. Wako kundi F ambapo wanashikilia katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 5. Je, watampiga Gambia na je watampiga Gabon? Mapema leo asubuhi ya leo basi timu ya taifa wakiongozwa na kocha Benni McCarthy na pia nahodha ambaye ni Michael Olunga wameweza kuondoka, bado hawajawasili nchini Gambia, lakini watakapowasili tutakuwa tunakupa habari mwafaka, habari kamili za timu ambayo imefika. Kabla waondoke, tuliweza kuzungumza na nahodha ambaye ni Michael Olunga pia. Wacha tumsikize. Je, Michael Olunga, mipango ni ipi? Je, watampiga Gambia? Na baada ya kupiga Gambia, je, watarejea? Kumbuke pia wakimpiga Gambia watarejea nyumbani kuweza kuchuana na Gabon. Tumsikize Olunga.
The players we've joined, we've reported to camp, and the mood is quite amazing. Everybody is really looking forward for the first assignments of the year, which is Gabon and Gambia. So we just want to thank the federation, also the new federation, starting with the president, Mr. Hussein, and also our able vice president, McDonald Mariga, for making a good, peaceful environment for the players to come and camp and to perform. We saw also the coach, the new coach, believing in a lot of players. He called up a good number of squad. And yeah, everybody is really looking forward to these two fixtures. We know the group is still open and tough games. First of all, we are going to face Gambia away, and we know they are a team which now is upcoming in Africa, and they also have a good squad. So it's going to be a good encounter to go and showcase.
Basi ni nahodha wa timu ya taifa ambaye ni Michael Olunga akizungumzia kuhusu maandalizi yao. Kumbuke pia kocha Benni McCarthy aliweza kutaja kikosi rasmi cha wachezaji 25 ambao watakuwa ambao wameweza kusafiri kuelekea jijini Gambia. Baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanashiriki ama baadhi ya wachezaji ambao waliweza kutajwa na kocha Benni McCarthy ni Ian Otieno ambaye ni mlinda lango, Brian Abwire ambaye ni mlinda lango. Alafu kwenye kiungo cha kati tumeweza kuona Anthony Akumu akirejeshwa kwenye kikosi, Richard Odada, Ismail Gonzalez na Timothy Ouma ambaye ameweza kutamba sana kwenye michuano ama ameweza kutamba kwenye michuano ya ligi ya Europa. Alafu kule ama katika kitengo cha washambuliaji kunayo Masud Juma, Jonah Ayunga, Elvis Rupia, John Avire, halafu nahodha Michael Olunga. Tunatakia kila laheri timu ya taifa Harambee Stars wanapotafuta tiketi ya kuelekea kwenye dimba la kombe la dunia ambalo litakuwa linaandaliwa mwaka 2026 mjini ama nchini Marekani, Mexico na Canada. Ruga, ni hayo kuhusu timu ya taifa Harambee Stars.
Na bila shaka pia tunawatakia kila laheri. Aidha kuna huu mchezo, sijui ni mchezo ama ni riadha, sijui unaziita nini, kuhusiana na matayarisho ya WRC. Siku mbili, siku moja zimesalia.
Siku moja, sababu imesalia tu siku moja kesho, si hesabu leo sababu pia leo unajua ile masaa yametupiga chenga.
Ehe.
Kuhusu mashindano ya WRC, unazungumzia kuhusu mashindano haya ambayo yatakuwa yanaandaliwa kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23. Yataanzia hapa jijini Nairobi na yataanzia jijini Nairobi katika ukumbi ama katika eneo la KICC ambapo Rais William Ruto